Vile vile, Your Excellency, mimi nimetumwa na naibu wa rais wako ambaye asikii vizuri sana. Ameniambia nikifika nisalimie watu ya Baringo, na vile vile amenituma na pesa mingi ya kununua mbuzi ya Krismasi. Kwa hivyo mkiona kama naibu wa rais hayuko, ametumana na ako nanyi kabisa kabisa kabisa. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, pale kwa ile mlima ile kulikuwa na fitina. Kuna mtu hapo ameweka fitina miaka 3. As someone who has specialized in preaching systematic hatred against the government, against leaders who are supporting the government, pale kwa hiyo kona ya mlima ile. Lakini wakati alipewa nafasi aweke mti yake pale Mbeere North, Your Excellency, hiyo mtu alikimbia, alitoa jasho, aliumia, aliingia kwa msitu, tulifukuza yeye, akaenda nyumbani. Mliona alienda nyumbani ya kwenda? Alienda nyumbani ya kwenda? Kwa hivyo msije mkadanganywa ati kuna mtu ako na kura ya mlima kwa mfuko. Hakuna. Kama ako naye tungeona wakati tulikuwa na kinyang'anyiro pale Mbeere North. Na saa hii tunamwambia namna hii, wacha kuleta mtu ambao si wa chama yako kwa MCAs positions zile ambazo zinaendelea. Leta mtu ya chama yako ya DCP pale Mbeere North, tung'ang'ane na wewe, tufukuze wewe asubuhi, ili utambue ya kwamba hii Kenya inaongozwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Rais William Samoei Ruto. Akwende asikwende? Aende asiende? Aende kabisa.